E bwana, kama kawaida ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco, na leo kwenye Katembe niko na baharia mwingine. Kama vile ni mwezi umepita, nimekuwa kimya kidogo, sijakaa kupiga stori na mabaharia, lakini leo nimesafiri mpaka maeneo ya Keko huko kumfuata baharia. Baharia huyu bwana na yeye pia amesafiri nchi nyingi kwelikweli, amekaa sana nje na of course ana stori nyingi ambazo naamini kupitia stori yake ni vingi utajifunza. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Baharia, heshima yako.
Ya, mimi naitwa George Michael Mayaka.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Kwa hiyo niko na baharia Mayaka. Tuiache hiyo George na Michael, tuchukue Mayaka.
Mayaka.
Baharia Mayaka.
Ndiyo.
Sawa, mambo anasemaje huko?
Mambo poa.
Leo mimi ni mgeni wako bwana.
Ndiyo, karibu.
Leo kutembelea.
Karibu sana.
Mimi kuongea na mabaharia ndio shughuli zangu.
Sawa, nashukuru.
Au sio?
Nashukuru.
Sawa.
Njema.
Kazi njema. Leo bwana niko na baharia Mayaka. Kwa hiyo mitaa hii ndio nyumbani kabisa tangu kitambo.
Ndo mitaa Keko Juu huko karibu na kwa kina Makwaya kule. Ndo mitaa kwetu huko.
Okay.
Panaitwa Keko Juu, kata ya Miburani.
Gani?
Kata ya Miburani.
Watu kusafiri tumetokea huko huko.
Tumetokea Keko.
Ukiongea na baadhi ya mabaharia hapa dana, nakwambia mabaharia wengi wanatokea Magomeni, Temeke huko labda, lakini umenishangaza kusema Keko pia
Bora wapo wengi, sema hujakutana nao tu.
Okay.
Wapo wengi ambao nilisafiri nao wapo, sema hujakutana nao tu, lakini moja baada ya moja kukutana nao watakupa stori zao.
Okay. Kwa hata shule nini tunasomea huko huko.
Shule mimi sasa, kabla ya yote nikwambie kwamba mimi nimezaliwa Tanga, Korogwe mwaka 1100 tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1960 Korogwe. Wakati huo babangu alikuwa akifanya kazi za railway. Unaona bwana. Sasa baada ya hapo tena ikabidi tukahamia huku Keko huko. Kwa hiyo shule ya vidudu mimi nimejifunza, nimesoma pale shule ya Mabatini kama ushawahi kuisikia. Government Place pale. Kuna shule pale tumesomea chekechea tangu tuko wadogo. Na darasa la shule ya msingi ile shule ya Uhuru Mchanganyiko. Tunaijua? Pale ndo darasa la kwanza mpaka la saba pale. Baada ya hapo, baada ya kufika kidato cha saba nilifeli. Sasa baada ya kufeli ikabidi faza yangu akaona hamna njia nichukue nipeleke Kibohehe Moshi, shule ya kulipia secondary ya Kibohehe. Lakini mimi kule sikukaa sana, baada ya miaka miwili form 1 form 2 nikaona muda wenyewe unaenda. Naona bwana, nikabidi baada ya form 2 ikabidi mimi niache shule. Nikaingia zangu beach. Beach story na nini? Mambo ya usafiri yakaanza. Usafiri wa kwanza pale pale Dar es Salaam pale bandarini pale. Unaona bwana? Hiyo ndo ya kwanza hiyo. Nikachukua meli moja nikaenda hiyo meli hiyo inaitwa United India. Nikaichukua pale mpaka ilikuwa inaenda Mozambiki. Yaani hiyo yenyewe ilikuwa inaenda East Germany, lakini pale Mozambiki pale transit inaenda kuchukua chakula nini, unaona bwana?
Okay.
Sasa kufika pale Mozambiki, kumbe wakati ule wa miaka ya 76 immigration wengi walikuwa Watanzania, wale wenyewe walikuwa, afu kulikuwa na baadhi ya wazungu bado wapo. Lakini immigration wa Tanzania ndio walikuwa wakiwasaidia wale wakombozi.
Okay.
Unaona bwana. Sasa wale immigration wa Tanzania wakaniambia, wewe unaenda wapi bwana, unatafuta mambo ya kujisumbua sumbua, rudi nyumbani tu bwana. Wewe unaweza kwenda nao kutosa. Ikawa balaa tupu. Sasa si ndio wao ndio immigration wenyewe wakaorganize wakasema bana, huyu kwa sababu mtu wetu tukubali mwende naye huko kwa sababu hatuna uhakika. Alafu usafiri wenyewe huu sio kwamba wa kibali, huyu anaenda bila kibali. Sasa kwa hiyo huyu bwana itabidi sisi tumrudishe nyumbani. Sasa ikabidi tena pale wakaorganize kutafuta usafiri wa kurudisha nyumbani, wakaona kuna meli ya kampuni ile ile ambayo inakuja Dar es Salaam. Sasa kaona ila haja huyo mtu kumsafirisha kwa ndege, tumchukue katika hiyo hiyo meli ya kampuni kama hii, arudi zake Dar es Salaam.
Rida. Okay.
Ndio nikachukuliwa nikarudishwa Dar es Salaam.
Sawa.
Sasa kurudishwa Dar es Salaam, huyu bwana anataka kuzingua.
Sawa. Kabla ya hebu shikilia hapo hapo. Nataka uniambie mazingira pengine ya kuchukua meli Kwenda mpaka Mozambiki. Yalikuwaje? Ulitumia njia gani? Ilikuwaje rahisi? Hebu tupe story kidogo, ilikuwaje?
Pale ikabidi umesikia pale, ikabidi nilivyoingia bandarini, mjomba vipi? Ikabidi nilivyoingia bandarini pale nikaingia na lile genge la wafanyakazi, sababu kuna mlinzi anaweza akakushusha nini. Nikaingia na genge lile la wafanyakazi, nikapanda nao juu. Kufika juu pale, lakini nilikuwa nishatazama shipping, nishajua kwamba hii meli inaondoka lini, shaelewa. Sasa siku ile ile nikazunguka zunguka jioni kabla genge halijatoka, mimi nikaenda zangu kujificha, lakini mbele kabisa ya meli Chenloka, sio engine room. Chenloka ni kule mbele kunakokaa nanga kule. Kaingia chini kabisa kwenye visima vile vya maji. Sasa nimekaa pale, siku ya pili yake tukawa tuko Beira Mozambiki mwaka 76. Fika Beira ndo nikakutana nao watu wa uhamiaji, wakaniambia bana, inabidi urudi nyumbani kwa sababu wewe umesafiri bila kibali, hawa watu hawaaminiki, chochote kinaweza kutokea. Hiyo kutosa sababu si una kibali. Alafu hata uhamiaji kule nyumbani hawana maelezo yote kwamba mtu kasafiri kwa vibali ili kutoka kienyeji, wewe unaweza kufa. Sasa kabidi ndo nikarudishwa. Sasa kurudishwa kwenyewe kwa sio kawaida. Wakaja kule kule nje, kwa sababu nilienda na meli ya kampuni yao, wakaja hawa port police. Port police na watu wa na watu wa uhamiaji wamo ndani. Fika pale, nini wewe ndo fulani mimi fulani eh. Kwa nini sasa unaondoka nchini bila kibali? Ah, nikamwambia sasa nitafanyaje? Mimi mwenyewe nataka nikatembee tembee tu. Akasema basi kama ni hivyo, kutokana na sheria za nchi hairuhusiwi kuondoka nchini bila kibali, itabidi wewe tupeleke mahakamani. Wakanichukua wakanipeleka bandarini, kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi, mkubwa wa kituo akatia saini nipelekwe mahakamani. Kwanza nimepelekwa Central Police, baada ya kituo cha bandari nikapelekwa Central Police, baada ya Central Police nikapelekwa ile nikapelekwa Immigration Office ya Avaloni, wakati huo iko Avaloni pale. Na wao baada ya kuandikisha nini kila kitu wakanirudisha tena Central. Siku ya pili yake wao immigration, watu wa uhamiaji wa Avaloni wakaja wakanichukua wakampeleka mahakamani, mahakama ya Kisutu maktaba. Kufika pale nikakutana na hakimu, mshtakiwa fulani bin fulani, unashtakiwa kwa kosa la kuondoka nchini bila kibali. Kwa nini nimefanya hivyo? Akamwambia mimi nimefanya hivyo kwa sababu sinataka nikaone nchi za nje. Sasa akasema hakimu, yaani ukaone nchi za nje kwa aina hizo, kwa kuvunja sheria ya nchi. Ah, kabisa sasa tutafanyaje? Akasema basi okay, wewe mara kwa ngapi? Akamwambia mara yangu ya kwanza. Akasema basi kama mara yako ya kwanza na kuhukumu siku 20 jela, lakini hiyo jela yenyewe hiyo wewe utakuwa nje, utakuwa kazi yako kwenda kupiga ripoti mpaka hizo siku 20 ziishe. Ukikosa kwenda katika hizo siku 20 tunakuchukua na kupeleka jela. Ikawa sasa napelekwa kule Kisutu kule. Unaona bwana. Baadaye nikatolewa pale nikapelekwa kwenye ofisi ya ustawi wa jamii Ocean Road kule. Kuna zile garden garden zile kufagia, kumwagilia maji maua. Kule wala kuzaliwa zaliwa watoto. Kwa siku 20 hiyo nimepiga. Baada ya kupiga hiyo tena nikaenda kule mahakamani, hakimu akanipa karatasi kwamba wewe maliza usirudie tena. Nikamwambia sawa. Kwa nafikiri nikaa sana. Kama kipindi cha mwezi tu nikaona kumbe mambo yenyewe mtu ufungwi unaachiwa kama hivi bwana. Hasa nikajua ile ya pili ita succeed. Nikapiga ya pili bwana. Sasa hiyo ya pili hiyo sasa meli ya Kigiriki hiyo. Nishaangalia shipping ile pale imeandikwa bwana tarehe fulani meli inaondoka, imetajwa tarehe zake pale, siku nini, kila kitu, masaa. Mimi nikaingia jioni, ile meli inaondoka asubuhi ile saa 2 asubuhi. Kenda nikajificha. Sasa safari sasa sio kule mbele chain lock, engine room. Nikawa timing wale watu wa engine kule na nini, ikaenda chini kabisa kwenye mapetroli hawajaniona. Mimi sinazijua zile time zao zile. Wanakuwa wanapanda juu wanaenda kula wale. Kule chini abaki mtu mmoja tu. Sasa mimi vile nikija juu namuona yule kwa chini, piga piga chenga, piga piga chenga, huyo kaenda kujificha.
Hizo sehemu za kuweka weka vitu tu, ma spare spare nini, kwa mafuta mafuta mengi huko, mtu endi hivi hivi kama hakuna umuhimu. Kenda huko akajificha huko. Sasa kujificha, siku ya pili yake asubuhi hao tukaenda meli naenda Singapore. Tukaenda nayo bwana mpaka tumeenda njiani baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu. Sasa mimi nilikuwa na tabia ile kufika usiku wa manane kwenye saa 8 za usiku naamka kule nikojificha. Naona bwana navaa kama hivi mifuko isiweke alama za masinzi, naenda kwenye jiko. Nikishafika jikoni watu wote, watoto wamelala. Naona bwana. Sema kwa mbele kule ndo kuna wale watu ambao wako duty, kuna captain au ofisa mwingine yeyote na AB yule anashika steering. Lakini kwa nyuma huko hamna mtu. Basi nikaenda bwana jikoni nikakusanya vyakula vyangu mwenyewe, vyakula siku tatu. Chukua na maji nini kila kitu. Nikarudi tena pale pale. Rudi tena pale nimekaa siku ya tatu sio nikatoka bwana. Huko tena tuko mitaa ya Somalia Somalia huko. Kutoka yule akaniuliza yeye, we from? Nikamwambia from Dar es Salaam. From Dar es Salaam. What the purpose of coming here? Nikamwambia I want to visit Singapore. Akaniambia in this way. Nikamwambia sasa tufanyaje, hatuna hela. Hatuna hela, inabidi ndo tunatumia njia kama hizi. Sasa kwa sababu captain yeye kwa mtu mzuri, akaniambia wewe unajua akaniuliza wewe unajua kuogelea? Akaambia naogelea lakini sio ile kwa sana. Kutoka mwanzo wa meli mpaka mwisho wa meli wewe unaweza kuchukua dakika ngapi? Kwa kuogelea. Nikamwambia kwa kuwa ni mzito mzito mimi naweza kuchukua dakika 2. Kutoka mwanzo mpaka mwisho sababu sisi sio mbali pale. Akasema sawa, wewe ukipewa kazi unaweza kufanya, lakini sisi tunaenda huko, tutazunguka tutazunguka afu tutarudi Dar es Salaam. Tukirudi Dar es Salaam tunazunguka na wewe, tutakuwa nakupa posho nini. Tukirudi Dar es Salaam tunakuacha. Tumeelewana? Nikamwambia sawa. Sema kila bandarini tunapofika itabidi wewe immigration wasijue kama umo, itabidi wewe itabidi sisi tukufiche. Hiyo kwa usalama wako. Nikamwambia kama hiyo mbona nzuri. Hela posho utapata, mataifa mengine tukienda huko tutakuwa unatoka shopping, lakini unatoka baada ya immigration kuondoka. Kuna mtu special utakuwa naye, mnatembea naye, mnapita, mnaenda mjini, mnanunua nguo, anakuwa ananipa hela yule kapteni. Sababu sinafanya kazi. Lakini sasa kama kazi hivi ya kufanya labda dola 20 au dola 30 kwa siku. Ndio alipa dola 8 na hiyo 8 mimi inanitosha. Sababu si nimeenda kinyume cha mikataba bwana. Si bwana, tumeenda mpaka kufika Singapore, lakini huku njiani kote nafanya kazi. Fanya kazi nini, usafi nini. Nilikuwa napelekwa section zingine sio za kwangu. Sababu sina contract. Basi tukaenda mpaka kufika Singapore bandarini, wakaja immigration. Kuja immigration pale wameingia, wamefanya control, watu wangapi mmo humu, watu wakatajwa, mimi sikutajwa. Sababu sio wamenificha. Sema zilipofika time za usiku akaniambia wewe leo utoki, siku ya pili yake. Siku ya pili yake usiku nikatoka na mtu anaujua ule mji, nikawa natembea naye madukani nini, nilipewa hela kanunua nunua vitu naweka, akamwambia weka vitu hivyo viweke kwa sababu ukirudi kwenu ndio vitakufaa. Tutakupa na hela kidogo, afu pale pale kwenu sisi tutajua aina gani tunakushusha bila wale watu wa uhamiaji kujua. Sawa sawa. Basi kawa naenda zangu town nanunua vitu. Lakini niko na yule jamaa yule, hela nyingi zingine anakuwa nazo yule jamaa ambayo anatembea na mimi. Basi Singapore mji mzuri, tukawa tunazunguka zunguka pale, tunatembea nini, nafanya shopping vitu vidogo vidogo nanunua. Naona bwana. Narudi melini. Tumekaa siku 7 pale. Naona bwana, ile siku ya 7 ile tukaondoka pale tukaenda Indonesia. Tukaenda Indonesia tumekaa siku 3. Unaona bwana.
Meli nini hiyo?
Meli ilikuwa inachukua cargo za aina tofauti. Sababu tulipotoka hapa tulichukua simenti tukapeleka kule Singapore. Alafu kule Singapore tena tukachukua vitu kama hivi
Tiles.
pamoja na nondo. Unaona bwana, tiles, nondo.
Na bwana na milango ya chuma nini, tukapeleka Indonesia. Kuna mtu ndo alikuwa akapata hiyo contract, ana mambo yake ya ujenzi, yeye ndo kanunua hivyo vitu, tajiri Indonesia. Nikaa pale siku tatu. Baadaye meli kaondoka tupu pale. Tukenda mpaka Port Sudani. Unaona bwana? Yaani kutoka Singapore tukaenda Port Sudani. Fika Port Sudani pale wamefanya banka, wamenunua vyakula, wamechukua vyakula, maji, nini kila kitu. Unaona bwana? Alafu meli ya kuchukua kitu pale pale tumechukua banka na vitu nini kila kitu. Tukaondoka tukaja zetu Dar es Salaam. Sasa kuja Dar es Salaam kufika pale usiku. Tumeingia usiku kasa, tumeingia saa 12. Sasa sema pilot kuja kule inabidi tumesubiri mpaka no. Kwa sababu wakati ule ilikuwa meli kuingia mwisho saa 12 jioni, kwa sababu kile kina sikuwa kidogo. Sasa hivi ndo machina wamechimba chimba. Sasa hivi hata usiku time yote natoka. Sasa tumekaa pale siku ya pili yake asubuhi saa 1 ndo tumeingia. Kuingia pale nikafichwa vile vile hivyo hivyo, baada kufichwa nini, migration wakafanya control zao wale nini, kumaliza usiku nikaambia bwana, haya na mizigo yako hiyo, kuna mabaharia wengine ambao wametangulia ile mizigo kama wanaenda zao huku wapi huku. Kuna sehemu moja wanaenda mabaharia wanaitwaje hapa? Wanaita Cement Club. Mabaharia wengi huwa wanatoka wanaenda zao Cement pale pale bendera tatu kuna sehemu. Hasa wakatoka na mabegi yale na nini. Lakini mimi sikufuatana nao, ilikuwa nao distance. Wakati ule bandarini sio kama siku hizi. Unaweza kuingia ukatoka ulizi. Basi bana huyo katoka kufika pale Cement Club. Wakanipa mabegi yangu mimi huyo nikachukua usafiri mpaka Keko. Fika Keko nimekaa kaa, nimekaa kaa. Sasa akili ikawa bado tu. Nikaona hapa bwana mambo lazima niondoke, alafu nipate msimamo wa kupata kazi ambayo itachukua miezi 6 mwaka.
Lazima niondoke.
Hata nikirudi Bongo najua sasa hivi nguo 2 3 na 20,000. Nimekaa kaa kama miezi miwili hivi. Baadaye nikaona hata hapa bandarini yule hakimu yule alivyonionya, kija akiniona tena hapa itakuwa shida. Ile ile hela kidogo iliyobakia nikaenda zangu Tanga. Fika Tanga pale, Tanga kwetu juu. Tukafikia kwetu kule barabara 16. Nimekaa kule siku 2 3, akanambia vipi bwana, mbona haraka haraka namna hiyo? Nikamwambia naenda Mombasa mara moja kumtazama mtu tarudi. Siku ya 4 yule mimi huyo nikaenda zangu mpaka nikachukua basi la kwenda zake Mombasa. Sasa hapo Mombasa hapo sio kwamba nimeenda na hilo basi mpaka mpakani. Kuna kituo fulani njiani imebidi tushuke. Wale wote ambao wanaingia Kimazabe huwezi kwenda pale immigration. Inabidi kuna kituo fulani hicho tunashuka, afu tunakutana na wenyeji wana baiskeli. Wanatupitisha kwa njia ambazo immigration hawazijui kwa kutumia baiskeli, lakini unawalipa hela. Tulikuwa watatu siku hiyo, wengine nimekutana nao tu. Mimi kwa sababu nilikuwa peke yangu. Haya, tumeshuka pale, kabidi tulale kwenye nyumba ya huyo mtu wa kusafirisha safirisha watu, pitisha pitisha mipakani. Tumelala kwake pale asubuhi na baiskeli, tushalipa hela kila kitu. Tukapelekwa njia hizo ambazo tumetokea Kenya, immigration wa Kenya, wa Tanzania wote tushawapita. Tuko ndani kabisa ya Kenya. Tukawa tunasubiri usafiri sasa wa kwenda Mombasa. Tukapata usafiri mpaka Mombasa. Fika Mombasa pale, sasa kaona Mombasa yenyewe hii, kwa sababu mara yenyewe ndo ya kwanza hii. Hapa itakuwa kasheshi. Kufika tu kwa uliza uliza watu wakaniambia, hawa wabongo mbona wapo kibao huko? Utawakimbia mwenyewe, utakutana na unaowajua, usiowajua wote maeneo gani? Kuna maskani moja pale pale sio mbali na bandarini pale. Kuna akina mama wanauza vyakula nini kwa pembeni hivi, kuna magodauni godauni ya viwanda. Hapo ndo utakuta wabongo kibao wamekaa hapo. Kufika bwana, vipi bwana, kakutana na wanne watano na wajua. Wewe bwana umekuja rafiki yangu. Haya umepita pita vipi? Kaambia hawa maboda tumecross cross nimefika. Hasa kufika pale ujue mageto mageto mengi wakati ule kakutana na rafiki yangu mmoja na kama majengo.
Anichukua akanipeleka kwa majengo, huyo jamaa kaona kama majengo. Lakini kila siku tukienda bandarini tunaangalia zile shipping. Sasa nimekaa kila nikipiga hesabu hazijipi, kaona hata ngoja. Sasa nikaona katika shipping kuna meli moja ya Kiholland. Unaona bwana? Kuna meli moja ya Kiholland, ina meli moja ya Kiholland hiyo meli hiyo ni freezer hiyo. Hiyo inachukua vitu fresh, matunda, mayai, nyama hizi za kukausha nini, unaona ina free meli yenyewe lakini ya Holland. Sasa nimekaa pale bwana, kenda nikaizamia. Kenda kajificha huko kwenye engine room.
Hakuona.
Hajaniona.
Ilikuwa asubuhi sana.
Jioni jioni. Kaingia pale mwenyewe kajificha engine room, hasa wale wazungu wale ujue wa Holland. Nenda amejificha, kujificha kama baada ya siku tatu hivi nikatoka, tuko baharini. Sasa wale wanashangaa, ah, huyu mtu huyu mbona ana masinzi kama hivi? Sasa je, ungeungua moto basi ungekufa? Wajue wale wazungu aina nyingine wanashangaa, ah, mtu kajaa majivu. Wewe onyesha kwa kuna matatizo. Sasa akamwambia yule bozen wa pale deki kwamba huyu mtu bwana ana masizi huyu, akiingia ndani achafua kote, huyu hapa hapa nje hapa apate sopsop, nguo azitupe hizi, sababu masinzi matupu. Alafu baadaye hapa papigwe pigwe deki fresh nini, tunampa nguo zingine, tunampa chumba chake, chumba bozen anafungua kila kitu. Ya sopsop pale, baada ya sopsop ile ya kwanza kuisha ile, nikawa yangu mwenyewe sasa, nishapewa madawa kuogea, mataulo mapya nini kila kitu. Nikaenda mimi mwenyewe sasa kuoga ile vyangu vyangu, chumba nishapewa kila kitu. Alafu ile kapteni kaniita kule juu, ananiambia imekuwaje wewe masisi, wewe usikii joto kule, sababu moshi wa injini wote unapandia kule na wewe umekaa kule, au umeresist vipi wewe? Ah, kaambia njaa tu ndio inayosumbua. Akasema basi hapa tutakusaidia kazi hapa kidogo. Sisi tunajua matatizo, tutakusaidia kazi.
Jamaa alikuwa hawana noma kabisa yani.
Ah, wazungu. Ah, ile mimi kutoka pale kuona nimetoka kwenye nchi ile hiyo wameshangaa. Au kama binadamu atoke sehemu kama ile, kwa sababu pale anaweza kutokea moto akaungua, yeye hajajali chochote. Sasa kwa sababu wazungu wakaloa matatizo. Wakaniambia sasa wewe hapa huwezi kukaa hivi hivi, itabidi huyu mpishi huyu yuko peke yake, itabidi wewe umsaidie saidie hapa.
Kapika nini?
Ah, mimi sipiki, kupika wale wapika kwa vitabu wale wanaangalia. Wana zile menu kabisa, kama cha leo maji kiasi gani, chumvi kiasi gani, kila kitu kimeandikwa kwenye kitabu. Chakula cha Jumatatu kimeandikwa, mpaka afungue kitabu mpishi apiki kwa akili yake. Na hata wale maofisa wakija jikoni wanachunguza kile chakula cha ile siku, ikiwa kama ni Jumatatu wanaangalia, wanaona leo hichi hichi hichi, okay. Na mpishi anapika hiyo hiyo, akikosea tu anaitwa juu, pewa warning. Basi akaniambia bana, wewe utakuwa unamsaidia yule, tutakupa kupa posho hela kidogo na nini. Ikawa sasa katika kupika mimi namsaidia yule kukata vitunguu, kama kuna karoti za kukata, yule ananielekeza jinsi gani ya kukata, katakata kama anavyotaka yeye, na yeye ananionyesha kwanza, umeona hii iwe hivi hivi yote karoti, umeona sijui makabichi yote iwe hivi, alafu kumenya zile njegele nini. Basi bana kawa unamenya menya pale nini, chakula kishapikwa kiva, inabidi sasa mimi ndo mtu wa kusafisha lile jiko, safisha masufuria, sahani, nini, kila kitu. Lakini usafishaji wake kuna utaratibu, sio kwamba utafanya utaratibu wa kawaida. Kuna sehemu kama tatu tofauti za kuwekea maji. Hii sehemu ya kwanza hii, kwanza unavaa gloves, alafu unakuwa na brush. Ile sahani wewe uruhusiwi iguse kwa mkono ile. Kwa sasa si wazungu. Ile sahani unaishika kwa huku, unasafisha na ile brush. Unaona bana, ukishasafisha na brush kila huku mbele nyuma kila kitu unaitumbukiza tena kwenye yale maji, unaitumbukiza kwenye maji ya pili. Unaona bwana, hivyo hivyo kwenye maji ya pili, hivyo hivyo kwenye maji ya pili, hivyo kwenye maji ya pili. Kule tena sasa unaenda kusuuza. Unaona bwana? Suza, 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 suza zile sahani zile. Kila kitu kinaenda kwa kutumia brush. Unaona bwana? Baada ya hapo unaweka kwenye maji ya tatu.
Unaona bwana? Kwenye maji ya tatu tena unaenda unasuza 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 unasuza, kishamaliza kuna kitambaa. Kile kitambaa cha kukaushia zile sahani, yaani kusiwe hata na mchirizi wa maji ambao utaonekana kwamba hii sahani imetoa mchirizi wa maji kama hivi. Inatakiwa iwe nyeupe kama haijatumiwa. Baada ya pale kuna kama oven, jiko zinawekwa zile sahani. Unaona bwana? Sasa pale kama kuna bacteria yoyote, kama kuna nini, ule mvuke ule, yani una clear everything katika hilo jiko lao special ambapo wanapanga zile sahani ambazo zishaoshwa. Yaani ni kama oven fulani ambayo inakausha tena, alafu kama kuna bacteria zinaua. Baada ya hapo zinachukuliwa zinaenda kupangwa kwenye kabati. Kabati linafungwa. Sasa baada ya hapo bwana, ikawa kazi yangu ndio hiyo. Unaona bwana, kumsaidia mpishi kwa kazi zake zote, kusafisha vyombo, nini, unaona bwana. Sasa tulipotoka zetu pale tukaenda zetu Mozambiki. Tulipotoka zetu hapa wapi hapa? Hapa Mombasa tulikuwa, tukaenda zetu Mozambiki. Sasa pale Mombasa pale kuna kago ilishushwa, mimi sijaigundua hiyo. Sasa mimi nilienda baadaye wakati wale wanataka kuondoka. Sasa tukaenda zetu pale Mozambiki. Mozambiki kufika sasa imekuwa tena sio Beira, imekuwa tena Lourenço Marques, Maputo. Sasa kufika pale Maputo imebidi ameletwa machungwa. Machungwa fresh kutoka kwenye mashamba, machungwa makubwa mazuri matamu. Yakawekwa kwenye hiyo meli ya freezer hiyo. Baada ya kuwekwa hapo, baada ya kutimia kila kitu, ile meli ile ikaondoka ikawa inaelekea zake East Germany, Rostock. Huo mji unaitwa Rostock, East Germany. Tukaenda bana pale. Sasa kufika pale Rostock pale ikabidi East Germany, ikabidi wakati huo kuna baridi kweli kweli, alafu kila meli kuna kila ile sehemu ambayo inafunga meli pale kuna askari ana bunduki. East Germany. Pale pale kwenye meli inapofunga kila meli moja kuna kibanda cha askari ana bunduki. Alafu mabarafu. Kaona hii tena mtihani. Sasa tumekaa kaa pale siku mbili tatu. Ikabidi sasa meli pale inaondoka tupu inaenda zake. Kuna mji mmoja huo uko island huo unaitwa Smale. Hata ukiangalia kwenye ramani utauona Smale, kisiwa kimoja kidogo. Sasa mimi hapo sijashushwa wala nini, unaona bwana. Pale hapo tumeenda tumechukua samaki. Hao samaki hao wanaitwa stockfish. Ushawahi kuwasikia? Wa Nigeria ndio wanakula sana. Yaani wa Nigeria bila kula stockfish haoni raha. Alafu tena kama una hela huwezi kula stockfish, kula mameneja watu wenye hela. Tukaenda wale bwana tukawachukua stockfish. Sasa tena mimi nikaona kwenda kushuka tena mataifa kama yale tena, sinajua mataifa yale sheria kali yale. Lakini sasa kule tulipofika pale island pale, wale kabidi hawezi kunificha mimi wale. Sababu wazungu wa kule wanaweza kufanya control, wakigundua inabidi ile meli inapigwa fine. Sasa kabidi wanitambulishe tu kwa immigration, bwana mtu huyu tumekutana njiani, tatizo yake hivi hivi. Akasema basi kama ilivyo sawa, gas toke huko nje. Kaa huko huko. Haya. Nikaa pale bana, tukachukua stockfish. Sasa stockfish wanaenda Lagos, Nigeria. Stockfish wale tumechukua, tukaenda zetu kama mwendo wa siku 20 baharini. Lagos hapo. Hiyo meli hiyo kabla hajashusha au stockfish hao walikufa kama watu 10 hao. Wale ambao wanajitahidi kutaka kuchukua, si unajua wakati meli ina discharge ikishusha kabla vitu vijaingia kwenye magari, wale kule wana tabia za kuuwai ule mzigo, wanaochukua kivyao vyao wanakimbia nao wanaenda nao mjini.
Kama wanaiba.
Kama wanaiba, yani wanaiba kabisa.
Ni wazungu lakini.
Wa Nigeria. Sasa kwa sababu wakati ule ilikuwa utawala wa jeshi, inabidi kila mtu atakayeiba kitu chochote ile kama mchele au sukari katika meli na kukimbia nayo, askari anaruhusiwa kupiga risasi, hana kesi.
Basi wale walikuwa wanachukua na kukimbia, wengine wanachukua wanakimbia wanafanikiwa. Na kuna wengine anachukua anakimbia, anakutana na mwanajeshi mwingine hana akili anauliwa. Inakuwa hamna kesi kwa sababu mtawala mwenyewe wakati ule alikuwa yule nani yule, alikuwa mtu mmoja anaitwa Buhari general. Huyo hataki mchezo. Basi bwana nikakaa pale Nigeria kama
Ulishuhudia kabisa watu 10 wakipigwa risasi.
Sibiri ipo pale naangalia pale. Watu wanavyogombea. Kwa sababu ule mzigo si unataka upelekwe ndani ya gari. Sasa kule utaratibu wao sio kama bongo. Kitu kinashushwa kiustaarabu, kinaingia ndani ya gari nini. Wale kule wana tabia ya kuvamia ule mzigo. Vamia wanachukua wanakimbia. Sasa askari wanapiga bullet. Watu kama watano wanapigwa live, wengine mimi nilikuwa ndani. Kile live wanapigwa mimi hapo hapo naona. Alafu sasa baada ule mzigo kwisha, ikabidi sasa twende zetu au tienka, twende zetu nje kidogo. Tusubiri ipigwe koli ya kampuni kwamba ile meli ielekee wapi. Sababu ilikuwa paka dakika ile wao hawajui wapi waelekee. Sasa wanasubiri kampuni sasa tumesubiri nje kule. Tumesubiri nje kule. Walikuja watu kama 15 hivi na zile mashua zile. Wengine huku, wengine huku na mabunduki. Pup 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 pup. Alafu kana tubosi enda kalale utakuwa sisi hawa wazungu hawa. Wewe ndugu yetu mwenye ingia ndani usikae nje. Pigwa risasi nyingi kama 20.
Unajua?
Zinapigwa juu wanapigwa juu alafu wale wanavamia ndani wanachukua vitu kwenye vyumba vyumba vya wale wazungu.
Kwa nini?
Si waizi majambazi.
Majambazi kumbe.
Wako wengi sana kule. Oh, wako wengi sana.
Mlivamiwa na majambazi.
Majambazi 12. Lakini zilikuja mashua mbili, sita huku sita huku. Sasa yule captain na maofisa waliokuwa juu, kwa sababu kule juu kuna fungwa, wewe huwezi kuingia mpaka kufungulia. Sasa wale wanakuwa na wana mitambo fulani hivi ambayo kama meli ikipatikana na matatizo, kama ishapiga call kwamba bwana sisi tuko anga fulani, tatizo meli labda inataka kuzama, hasa helikopta iko mbali haiwezi kugundua wapi. Kuna vitu fulani kama baruti hivi zinafyatuliwa hivi zinatoa moto, zinaweza kwenda angani mbali kabisa huko. Sasa wale wakiona wale watu wa kuokoa wanajua hii meli ipatikana matatizo kwa sehemu fulani. Sasa wale waliyatumia yale kupigana na wale majambazi, sababu yale anatoa moto. Vile wanavuta moto ukitoka hivi, wale wengine waoga waoga wakimbia, lakini vitu vingi ushaiba washakimbia navyo. Wale waliobaki baki wale wakafukuzwa na ule moto, yale mafataki yale mabomu. Baadaye ikapigwa simu polisi. Polisi hapo walikuja baada ya masaa 6, kwa sababu wale si wana organize na wale jamaa si mafia yenyewe kuna
Kwa huko ni mchongo huo.
kwa sababu wale wana uwezo wa kuja time zile zile na wakikutana nao wale inabidi wapambane, wale wakubali kushikwa. Inabidi kupambana. Sasa kaona hii kesi za kizungu hizi. Wamekuja baada ya masaa 6 wale washaondoka. Sasa naambia vipi mbona amekuja saa hizi? Kapteni anauliza. Sasa wao utaratibu wenyewe ndo ulivyo, si unajua nchi za dunia ya tatu. Haya vipi imekuwaje? Akamwambia baba kuna mtu aliumia. Ambaye hapa hajaumia mtu, lakini imetokea fujo, watu vitu vimeibiwa. Watu wameibiwa hela, watu vitu vyao vya thamani vyote vimechukuliwa. Wale wakaandika andika nini? Wakasema basi kama ni hivyo itabidi agent wenu aje kituo cha polisi, agent wa ile meli ende kituo cha polisi wakaandike maelezo, alafu askari watawatafuta wale watu. Ni lugha tu iliyoishia hapo hapo. Basi baadaye bana ikaja koli, kuja koli kwamba ile meli ile iondoke pale ende zake Las Palmas. Ushakujua Las Palmas? Kisiwa kimoja cha Spain hicho. Yani ukikaa hapo kwa mbali unaiona Morocco. Sio mbali kabisa, unaiona Morocco. Basi kufika pale yule kapteni akaniambia bwana haina haja ya kuzunguka sana bwana. Wewe ushafika sehemu nzuri kama hii. Hapa ndo watu hapa Afrika ndo kwao hapa. Sio
Las Palmas. Las Palmas.
Spama kisiwa kimoja cha Spain. Kizuri kweli, kina starehe zote. Wakaniambia bwana wewe hapo ushafika na sehemu nzuri kama hii huwezi kuipata. Hapo unaweza kuanza maisha yako. Nikapewa dola 500.
Na nguo nguo, mataulo nini nilokuwa nayo nini, nikaenda zangu hoteli. Sasa hiyo hoteli hiyo nilofikia hiyo $10 kwa siku. Na mimi nilikuwa na 500 nimepewa. 10 kwa siku, mpango wa kula kula ndio mama restaurant nini, mnaenda kutafuta chakula. Sasa kulikuwa kuna wagana wawili, mimi niko chumba hichi, chumba cha kula kulikuwa kuna wagana wawili wanakaa chumba kimoja. Sasa wale wagana where from? Nikamwambia Tanzania. Ah, kuna rafiki yako hapa mmoja hapa, kila jioni tunakuwa tunakutana sehemu fulani hivi. Kila jioni tunakuwa tuko naye, anaitwa Kadi Bakari. Unamjua Kadi Bakari? Nikamwambia ah, sijamjua bado, lakini kimuona utamjua. Basi siku ile ile unajua ilikuwa hamna simu. Simu mpaka kibandani. Basi tumekaa kaa pale jioni jioni, wale wakanichukua wakaniambia, bana wewe haina haja kuhangaika, siku na sehemu tunapika. Naja kwenda ma restaurant, unajua mgana kwa hesabu. Ma restaurant huko utalipa mahela kibao. Change change tukanunue vitu tunapika wenyewe tunakula. Basi kweli wagana wanapopenda kula, na mimi hela nilikuwa nayo, basi nikatoa mchango pale. Tumekula fresh jioni, si ndo akanipeleka kwa jamaa Kadi. Kadi kacheka sana. Naambia miaka mingi hapo kwa peke yangu hapa. Naongea na watu Kiingereza. Sasa hivi kidogo tapiga piga Kiswahili. Afu yule sasa ndo anapajua vizuri pale. Ndo anapajua vizuri, nimemkuta pale miaka mingi. Na alafu akaniambia sasa hapa wewe 10,000 10,000 hiyo utakayoitoa hiyo siku 10 laki ujue. 10,000 10,000 hiyo da la mia hiyo. Kwa sasa afadhali wewe, kuna mama moja huku yeye ana sio kama hoteli, kama lodging. Watu wanaweza kukaa watu wanne watano, watu wanaweza kuna sehemu ya uani ukienda watu wanapika nini, lakini Afrika Afrika. Si ndio nikaenda huko. Huko nalipa 5,000 tu huko. Nalipa 5,000. Kaona afadhali hapa 5,000. Sasa nikaenda huko nikaa nimekaa kaa. Sasa nimekaa kaa pale. Nikaona tena da, hichi kisiwa chenyewe hichi mbona kidogo sana hichi.
Unaona uelewe.
Kaona du. Nimekaa karibuni mwaka pale.
Unapiga issue gani?
Pale. Pale nilikuwa nafanya kazi za umo umo kwenye mameli. Kwa sababu pale kuna hata hapa zipo watu wanafanya mpaka leo. Kunakuwa na kazi za meli ambazo zinatoka kwa kufanya usafi, kwenda kugonga, kupaka rangi nini, sheelewa, ikawa naishi kwa hela hizo. Na wengi walioko mle wanafanya kazi hizo hizo. Kwa sababu watu wa kule si unajua mtu anaweza akafanya kazi ya meli sasa hizi. Basi bana kuna huku ikawa asubuhi nikienda bandarini nauliza kazi, kipata kazi naambiwa haya leo kusafisha hapa, kugonga gonga chuma. Kuna vyuma vingine vinakuwa kama vina kutu, nagonga na nyundo ile kutu kishatoka, kuna sio rangi, kuna kama dawa fulani mafuta taa unapaka, kushapaka ile, alafu baadaye ndio unapaka ile rangi ya mwanzo, rangi ya pili, rangi ya tatu. No, unapiga viraka vile, ya kwanza, ya pili, alafu baadaye ndio inapigwa ile rangi yote inayotakiwa. Lakini kwanza kuna rekebisho kule kwenye viraka viraka kuingia kutu kutu zile, kwa sababu ya maji ya chumvi.
Ulikaa mwaka mzima hapo.
Mwaka mzima nimekaa.
Baada ya hapo
Sasa baada ya hapo tena nikaona afu nikaona tena hapa kwa sababu ujue bandari za kule free port unaweza kuingia kama kwako tu. Sasa nikaona da, hapa tena kulikuwa kuna meli moja hiyo inaondoka inaenda zake Italia. Naona bwana. Inaondoka inaenda zake Italia. Naona bwana. Nikaamua sasa hiyo nichukue niondoke nayo.
wewe umechukua meli ukiwa nje, hujaogopa? Maana ushazoea kuchukua meli Afrika. Sasa hivi tena nje.
Sasa tena pale baadaye
Ulizamia.
yani kama yani unaondoka kama kawaida tu, unatafuta sehemu yoyote unakaa. Nikafika zangu bandari moja ya Venezia. Nika Venezia pale nikachukua treni mpaka Roma. Kufika Roma hapo, Roma nikakutana na Wasomali wa Ethiopia, ndo wanaokaa pale Central pale. Where from my friend? Nikamwambia Tanzania. Aya, umekuja lini? Nikamwambia nimekuja jana. Umefikia wapi? Nikamwambia kuna hoteli moja pale chini. Wakaambia bwana, ndugu zako hapo hapo wako mapadre wanakuja kujifunza dini.
Wako hao watu waliokuja kustruggle hapa kutafuta maisha, wako ambao wamekuja kufanya kazi huku. Watu aina tofauti. Jioni jioni na sehemu yao, kuna baba zao jioni, ukienda kule tutakupeleka kesho utawakuta wote. Ndo akanipeleka yule. Kunipeleka akakutana nao watu wamekaa na machupa ya bia. Karibu bwana, wewe Tanzania? Kaambia hapa mtokea wapi mwenzetu? Watu wanakuwa kama mnyonge mnyonge hivi. Ah, kaambia sina unyonge wote bwana, natokea zangu hapo Spain hapo. Asi karibu bwana, umefikia wapi? Na pale nimefikia hoteli moja pale nyuma karibu na Ethiopia wale. Ah, kaniambia huko hakufai huko, tutakupeleka sehemu fresh. Sasa hiyo ikabidi mimi nikachukuliwa nikapelekwa nyumba zile wanazoishi wa Tanzania ambazo wamepanga zile. Nikawa nakaa kwenye mijengo yao, lakini nasaidiana kulipa ile kodi.
Mwaka gani hiyo? Mwaka gani?
Hiyo mwaka hapo miaka 70 hiyo. 70 na 77, 78.
Alikuwa bado mdogo sana.
Sasa nikakaa pale. Naona bwana. Kaa pale na nini? Akabidi tena sasa pale issue sasa ya pale inabidi kazi zingine za aina tofauti. Watu wakaniambia bwana, watu wengi hapa bwana, kawaida yao huwa wanafanya kazi za ujenzi, kazi za kupaka rangi kwenye majumba, hasa wakati wa summer time, kabla wale wajenda summer, kuna majumba yale ambayo yanahitajiwa kurekebishwa nini kwa ajili ya summer time. Kuna kazi ya kutengeneza garden. Lakini sasa mimi at same time katika kufanya kazi zote hizo, kama katika kipindi cha miaka 2 baadaye mimi nikanunua kamera, kwa sababu mimi baba yangu mkubwa tangu mimi niko mdogo hapa hapo Keko, lakini sio Keko hii hapa, Keko ile ya kule, alikuwa na studio yake ya picha. Alikuwa na studio yake ya picha. Sasa picha zenyewe si Polaroid. Sasa akipiga inabidi, akipiga zile picha inabidi kuna madawa fulani anaweka kwenye mabeseni. Mimi nakuwa naenda ile Polaroid kamera kubwa anatoa hapo kwa hapo ile karatasi. Alafu kuna zile zingine ambazo zina mkanda zile. Inabidi kwenda pale kusafisha na maji nini, alafu baadaye na aina zake anapiga. Baadaye kuna yale makaratasi yale kuyatia ndani ya maji, kuyaloweka, ukiyasafisha hivi baadaye ile picha ndio inatoka. Lakini kwa kutumia yale madawa. Unaona bwana, alafu baadaye unazianika kwenye kamba. Nazianika kwenye kamba mpaka zikikauka zinaenda zinakata. Sasa mimi zile idea zile za mambo ya picha picha nilikuwa nazo tangu huko. Nikaona hata ngoja ninunue kamera. Nikanunua kamera. Sasa baada ya kununua kamera ikawa na jishughulisha katika zile jumuiya za Kitanzania. Kama kukitokea sherehe ya kiserikali, labda miaka 9 Disemba ile ikitokea, pale huwa wanakutana mabalozi na viongozi wengi wa serikali pale pale ubalozini inafanyika sherehe. Sasa pale piga picha ilikuwa hamna, ikawa mimi ndo ninachukua matukio yote. Alafu kuna sherehe nyingine nyingine vile vile za kiserikali kama hizi sikukuu zote unazozijua wewe za kiserikali ilikuwa nikienda pale ubalozini. Alafu kuna sikukuu hizi za kidini ambazo watu hukutana kama Christmas nini, hizo sehemu unazokutana na kwenda nachukua matukio. Unaona bwana? Alafu mtoto kama kazaliwa hata kama mkoani. Bwana yuko wapi bwana? Ah, mimi nipo huku bwana. Wewe chukua hiyo treni hiyo afu sisi tutakuja kulipa huku. Nauli kila kitu tutalipa, njoo huku kuna mtoto huku kazaliwa. Sasa yule mtoto kazaliwa, lakini ikishafika ile 40 ile ndo watu wanafanya kama unakuwa kama kuna sherehe sherehe sherehe. Alafu ikifanyika harusi pia naenda, harusi zile za mkeka zile za Kiislamu pia naenda, zikifanyika party alafu musician wengi washakuja wakawa wanapiga piga pale kama kina Alikiba. Umo utawaona, yani utaona sherehe sherehe zote ambazo nakwambia hapa, umo ukienda utaziona. Utaona kina Alikiba walivyokuja, Mzee Yusufu, yote nimechukua matukio. Alafu huyu yule dada yule alikuwa akimba na Mzee Yusufu anaitwa nani? Huyu dada Khadija Kopa kaja vile vile. Alafu Khadija Kopa picha kibao nimechukua tangu airport yule mpaka anaingia huko.
Italy.
Alafu kuna huyu mwingine huyu dada alikuwa akiimba na huyu nani bwana? Anaimba na maarufu huyo dada huyo. Humo utamuona. Baadaye nitamkumbuka.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho ukawa maarufu kwenye kupiga picha hapo Italy.
Kupiga picha alafu huku huku kila jioni kuna shule zile za jioni hizi. Nakuwa nakwenda nakutana na wataalamu wanaojua kucontrol kamera, nasoma.
Ilichukua muda gani kuweza kuelewa kupiga picha tangu umeanza labda kununua kamera hadi sasa kupata ule uzoefu na umaarufu, ilichukua muda gani?
Kipindi yani tuseme mimi nilichelewa kidogo. Sababu nilikuwa nikisoma afu lugha yenyewe ilikuwa ngumu kidogo kuitafsiri katika uelewa ili nipate kuelewa. Yani katika mwaka mmoja. Sababu shule ya kamera pale kawaida inatakiwa 3 years. Ukishapiga 3 years kamera ndo unapewa degree. Na ukishapewa degree zile unatafutiwa kazi katika makampuni. Unaona bwana, lakini mpaka upige 3 years. Sasa mimi nilipiga mwaka tu shortcut.
Ulisomea kabisa.
Certificate. Sherehe. Sasa bwana, baada ya kupiga piga pale ikawa hata balozi wa Tanzania mpaka namba yake na balozi wa Tanzania akupi wewe namba yake. Mimi nilikuwa nayo kabisa. Kama alivyokuja kina Anna Makinda, alivyokuja Kikwete, zote airport tumeenda. Watu wananiita bwana twende bwana mambo ya matukio huko.
Ulikuwa ni mpiga picha binafsi au upo chini ya mtu au kampuni fulani?
Mimi vitu vyote ni vyangu binafsi. Lakini nikishirikiana na jumuiya ya Watanzania ambayo hawajanidhamini kwa pesa yoyote kuhusu vile vitu nilivyokuwa navyo. Sasa mimi nilikuwa nikipiga watu wanauliza tu gharama. Naona bwana, sasa kila picha moja naweza kachukua euro 3. Picha moja euro 3, na hapa euro moja ni 2000, 2300, 2000 mia ngapi? Kama picha moja kama 10,000, 15,000. Sasa kwa naishi kwa hela za picha. Ikabidi hizi kazi ndogo ndogo tena nikaachana nazo. Kwa sasa mambo yenyewe ni picha tu. Naitwa mikoa tofauti, mara huku mara huku mara huku, picha zishi.
Okay. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo 70, kwa kipindi chote hicho shughuli yako ilikuwa ni kupiga picha tu.
Piga picha. Piga picha kama 10 years. Wewe nakwambia ukiingia hapo miezi mitatu umalizi hapo. Na hapo sasa ndio utakapoona yale matukio yote niliyochukua mimi. Mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo nataka nijue kitu kimoja. Umeishi Italy kwa kipindi gani?
Kwa kipindi si cha si katika hicho kipindi cha miaka ya 70 hiyo.
Miaka mingapi?
76, 76, 78. 78 mpaka 2018.
Umekaa kweli kweli. Huo ni umri wa mtu yani. Ukiangalia 78 mpaka 2018. So kwa miaka yote hiyo ulikuwa unapiga picha tu Baharia Makaya.
Picha tu, hamna kingine hapo, kwa sababu picha ndo unapata hela kuliko hata wale wanaenda kufanya kazi. Picha yani ukipata mtu mzuri hivi unaweza ukapiga picha ukapata kwa siku euro 1000. Sasa yule 1000 kula Mtanzania yote anafanya kazi anaipata kwa siku hiyo.
Sawa. Nimeongea na mabaharia wengi sana, wengine ambao unakuta wakienda labda nje, atakaa labda Italy pale, ataona miayusho, anaondoka na kwenda labda Brazil, sielewi, anaingia sijui Poland, anachukua meli tu. Lakini kwako akasema hapana, hapa Italy ndio nitie kambi sasa.
Hapa ndo nimefika hapa.
So wabongo ambao wako Italy mpaka leo naamini kuna ambao wanakujua.
Wengi mbona. Ile jumuiya yenyewe ya Watanzania Italy, matukio mengi mimi ndo nayoweka pale. Sasa bila mimi hawatopata picha, na kuna matukio mengine ya kutoka huku wale wanakuwa wananisubiri mimi na yarusha kule. Tuseme kwa mfano labda mtu kapatikana na matatizo au ajali kafa, kaja hapa, inabidi sisi ndo twende tukampokee uwanja wa ndege. Alafu sasa wale wanakuwa hawaoni mambo ya huku, Kwa sababu wao kule wamechanga, wamefanya michango yao, wamefanya mikutano yao mpaka hela imetimia. Yule mtu kaja huku. Sasa ya huku hawayajui, wananipigia mie huku huku. Mimi naenda airport mpaka usiku saa 4, 5, 6. Tunamchukua yule mtu mpaka kwao, afu nachukua na ile story yote iliyokuwepo. Tunaiweka, baadaye tunawarushia jamaa. Au zingine naweka kwenye Facebook, wale moja kwa moja wakija Facebook wanaona matukio yote. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi kuna matukio mengine ambayo kama mtu katoka kule kaja huku na wale wanataka kupata taarifa zake, ni mimi ambaye ninachukua huku taarifa napeleka mpaka leo.
Kwa hiyo hapa naongea na professional photographer.
Sio kihivyo ambaye hana degree certificate tu.
Issue ni utaalamu, utaalamu, ujuzi, kwa sababu ukiangalia kwa miaka 70 mpaka 2018 unapiga picha kwa wazungu tayari umeshabobea katika hii kazi.
Kweli. Sasa yani hapo mengi zaidi wewe utakapoingia hapo utakaa hata miezi mitatu. Sasa haya yote nakuelezea na matukio yote niliyofanya utayaona humo ndani sasa.
Okay. Nilikuwa napitia kwenye ukurasa wako wa Facebook. Nimeona kuna picha ambayo ulipiga na msanii Diamond. Ulikuwa uko vizuri kabisa, shavu nini, mwili umejaa, uko na picha na uko vizuri. Ile ilikuwa ni wapi? Ilikuwaje? Hebu tuambie ile siku ilikuwaje?
Kwa Napoli ile. Ile ilikuwa mji wa Napoli. Diamond kaja kutoka Holland. Alikuja kuproduce nyimbo yake fulani. Hiyo nyimbo imenitoka kidogo. Lakini alikuja kuiproduce hiyo nyimbo pale pale nilipopiga na mimi picha, kuna studio. Alikuja kuiproduce hiyo. Sasa baada ya kuiproduce hiyo nyimbo ikaja ikatolewa huko. Sema sikumbuki vizuri, siku nikikumbuka naweza kukufahamisha. Ikaja ikakutana na producer huko akairekebisha nini, ikatolewa, iko katika moja ya nyimbo zake.
Okay. Nataka nijue alivyokuja pale studio alikuwa ni mtu aina gani? Yani ulimuonaje? Alikuwa mchesho kila mtu labda, yani
Alikuwa sana mnyonge mnyonge kwa sababu yeye ndo alikuwa naye mambo yenyewe kama anaanza, hajakuwa maarufu. Usi unamuona hata hapo kwenye picha. Alikuwa bado hajawa maarufu, lakini ndio kwa sababu ile star yake, nyota yake inawaka na nini, na jinsi alivyojiendeleza na nini mpaka leo ndo kafikia huku. Lakini juu ya kupiga naye picha pale, juu ya kuwa wote kazi zake zote anazofanya studio pale, mimi ndo naingia studio na napiga mapicha nini. Lakini sasa hivi hata nikimpigia koli lile alijibu. Diamond kiboko bwana. Mahela yote yale. Watu wananiambia wewe nenda mfuate jamaa, watu wako Dubai huko wamenipigia simu mimi bwana. Nenda kwa jamaa ukachukue mzigo. Hili nacheka.
Kwani pale kwenye picha ile nani ambaye aliomba picha, wewe au yeye? Kwenye ile picha nani ambaye aliomba kupiga picha na mwenzake?
Nani aliomba? Si yeye anataka bila nachukua matukio yake, alafu baadaye baada ya kutoka pale nje, kwa sababu mambo yote yanafanyika ndani ya studio. Sasa pale kabidi yeye bwana tukae basi tupige picha. Yeye Diamond ananiambia mimi. Nikamwambia haya tuka hapo kwa kuna mpambe mwenyewe ambaye ndo kamchukua Holland kamleta pale. Ikabidi yeye akupiga lakini picha. Akasema bana nyewe pigeni tu. Ndio ile moja umeona katoa pale, kuna mbili pale, kuna ingine katoa vidole hivi, kuna ingine sijui kafanya nini. Watu wote wameniambia bwana jamaa huyo bwana wewe mfuate huyo atakutoa huyo. Wapi?
Wewe ulikuwa unataka akusaidie nini labda?
Sasa tunampa mtaji tu, watu mshakaa tangu enzi hizo pamoja, amepiga mapicha pamoja na wewe sasa hivi ushakuwa na mahela. Huyu jamaa bwana ndo alivyo yani. Nilivyokuwa mimi pale mwanzo, yeye alikuwa ndo kama bibi sasa hivi. Simeona yani pale mwanzo mimi nilikuwa kidogo heri kwa sababu mimi hela nilikuwa nayo pale. Lakini sasa hivi mimi sina kitu, yeye ndo ana hela. Yaani hizi picha hizi ukiweka picha yangu ya sasa hivi na ile ya kule ndo utaona sasa tofauti. Sababu huyu hali yake ilikuwa chini, huyu kidogo ya juu. Lakini sasa hivi picha sasa hivi inaonyesha huyu tena imegeuka hali yake ya chini, huyu imekuwa ya juu. Unaona maisha yanavyokwenda.
Ile ilikuwa ni 2009 ile. Hebu ngoja niingie katika peji yako hapa. Ana picha, kuna picha nyingi sana aliziweka kule, ziko Facebook. Ukiangalia hapo unaona kabisa hapa, umeona. Kwa hiyo hapa ndio kaomba picha yeye hapa.
Bwana tupige bwana.
Kaambia poa, tupige hapo.
Sio shida. Yeah, hii ilikuwa ni okay. Okay, hii
Hajatoa tarehe.
hapa hii imepostiwa 2019.
Simekwambia mimi.
Lakini inaonekana kama vile ya zamani kidogo. Au?
2019 ndio hiyo, ndio wakati ndio huo huo. Ndio wakati alokuja huyo hapo ana kama siku tatu tangu waje.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kabisa.
Baadaye umeona kama huku kwenye ITV huku unatakiwa marekebisho huku.
Okay.
Yaani hii inafanya kazi.
Sawa sawa.
Yeah. Humu wamo wakina Dija Kopa, wakina nani wale Isha Mashauzi ile dada alikuwa wamo mzee Yusufu, kina Galinoma, Alikiba, alafu ule spare tairi anaitwa nani?
Isha Mashauri.
Matonya,
Wote ushapiga piga sana picha.
wote wewe humo utaenda kuwaona. Utaona wote. Sababu wale kila wakija au kabla hawajakuja wewe mimi napewa taarifa bwana. Yaani wewe utaona matukio mengi sana.
Hii picha uliposti 2018. Unajua ni sawa hapo, aliposti kwenye page yake ya Facebook 2018, lakini ikicheki kama nafikiri ilipigwa muda mrefu, lakini labda ilichelewa kupostiwa.
Chelewa kupostiwa sawa.
Yani ni ya muda kidogo, ile ilichelewa kupostiwa.
Postiwa.
Wakati ambao Moni ndio anatoka vile.
Sasa ujue vipi? Hiyo picha hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa na Facebook yangu nyingine ya kule
Kwa kitambo.
ambayo niliweka kule, ushaelewa? Sasa kwa sababu kulitokea matatizo ya password, kwa sababu mimi nimejiandikisha kwa makadi ya kule. Kwa unaona bwana. Sasa kukatokea matatizo ya password ikawa ile ifunguki ile. Sasa kabidi nifungue nyingine. Sasa hii nyingine nimefungulia hapa. Hiyo na hiyo na sasa hiyo nikaifungulia hapa.
Hapo sasa nimekuelewa.
Na mwaka hapo umeandikwa kila kitu, Dar es Salaam nini.
Hizi picha za zamani sema tu kwa sababu zimechelewa kupostiwa. Hapo nimekupata. Okay, sawa. Sasa tumepiga picha sana Italy. Umeona, tumekaa miaka mingi sana Italy. Labda kwa upande wako nini kimefanya pengine Baharia Makaya akayumba kidogo hata kiuchumi, umeona ukarudi Bongo na vitu kama hivyo? Nini kitokea?
Sasa kutokana na hali ya kimaisha jinsi ilivyo, kwa sababu wale wenzetu nao unaweza kukaa hata miaka 10, miaka 20 kutoa makaratasi wale sio rahisi. Kwa sababu Mwethiopia mwenyewe ambaye ndo koloni lake anaweza kukaa pale miaka 20. Kuna watu wameenda mpaka jeshi, dokumenti hawapewi pale. Yani kuhusu mambo ya dokumenti Mtaliani sio rahisi kukupa. Unaona bwana? Sema Waingereza. Waingereza ukishakaa Uingereza, ukishakaa miaka yako mitano ukifanya kazi vizuri, una ripoti mbaya na nini, passport. Mtaliani hata miaka 30 hakupi passport. Sababu yani kuna kitu fulani unaona kama utasucceed. Na mimi ningepata ile makaratasi tangu mwanzo. Saizi poa niko mbali saizi. Kuna mashule mengine huwezi kwenda, shule kubwa kubwa tu ambazo hapa hamna hapa. Zinahitaji lile karatasi, wale watoi. Ushaelewa? Wanachelewa kutoa. Naona bwana. Sasa nikaona tena hapa. Yaani kuna watu wanaishi kule mpaka leo hawana makaratasi, wachache ndo wana. Aki Uingereza mbona wote wana makaratasi? Uingereza mimi kuna ndugu zangu karibuni wote wapo kule, after 5 years tumepata makaratasi kila kitu. Alafu mimi mwenyewe ndo nilotoa huku cheti cha kuzaliwa nikatuma kule, mdogo wangu bora akapata kazi. Kapata passport ya Kiingereza.
Kwa hiyo ndo ukaamua kurudi sasa.
Hata wewe ukichunguza utaona kwamba Mtaliana hatoi dokumenti kiurahisi.
Sio ndo sababu wewe kurudi?
Sasa hii sababu tena ilifika wakati alikuja kiongozi mmoja kwamba bwana, sababu ujue kuna hao wageni ambao wamekuja kuja wengi wengi hao kutoka Somalia kwenye vita huko, kutoka Ethiopia kwenye vita, ushaelewa? Sasa ikabidi kwa sababu wale walikuwa wanakuja kwa wingi, yani kuna yani hii inakuwa kama wale wenyewe wazungu ndio wana create, ushaelewa? Wanafanyisha vita huko, alafu baadaye wanatokea maagenti Wa kuwachukua watu huku kuwapeleka kule, kwa sababu akifika kule si unafanya kazi bei rahisi. Sasa Mtaliani mmoja anaweza akataka kwa siku labda umpe euro 200 au euro 100. Unaona, sasa yule mgeni yes kataka hiyo 100. Hiyo 100 hawa watu wanaochukuliwa kupelekwa kule wanafanya kazi watu watano. Halafu sio kama yeye Mtaliani mwenyewe atataka kila time apumzike. Mtu anaifanya ile pa time za kula. Time za kula mpaka jioni wakati wa kuondoka. Kila Mtaliani apokea baada ya dakika 10 akae avute sigara, anywe kahawa, anywe nini shele. Sasa wao wanatumia hizi system hizi nchi zenye vita wanakuwa na maajenti wao. Bana nataka watu 10,000 huko. Wanakuwa na create wenyewe tu. Watu 10,000 wanatoka kule. Yaani wewe ukutana na tatizo lolote njiani pale unafika kule kwa sababu wao si ndio wameorganize. Sasa ukishafika kule mnapokelea makambi nini makambi. Alafu baadaye sasa Wataliani si hawataki zile kazi, wanataka bei wanazotaka wao. Sasa wale sasa wanapewa zile hela ile kumpa mtu mmoja wanachukuliwa watu 6. Sasa hapo si wanapata hapo. Kazi ya mtu mmoja anaenda kufanya watu 6, alafu hao watu 6 wanafanya kwa bidii kuliko yule aliyotaka hela nyingi. Sasa wao wenyewe ile immigration ile, yani ule ukumbizi wa watu pia umewaletea watu wengi utajiri. Watu wametajirika. Watu wamepangisha majumba yao, wamekodisha nini, wakawa wanalipwa kina na hii nini inahusika na mambo ya mambo ya wakimbizi duniani. Inaitwaje? Wanalipwa watu, wanalipwa hela, lakini wao wenyewe ndio wana create watu tokee vita huku watu ende kule wafanye kazi bei rahisi. Sasa wenyewe ndio wanafanya, wao wanacheza game tu hapa. Wewe si unajua.
Kwa hiyo hiyo ikawaje sasa? Ikawa shida kwenu?
Sasa ikawa sasa sababu watu washaingia kwa wingi. Kuacha hao ambao wanakuja kwa kutumia njia za maajenti. Kuna wengine ambao wanatoka Algeria, Tunis, hao wanapitishwa tu kwa njia za ovyo wanaingia hapa. Sasa hao wanakuwa sio watu waliotoka kwenye nchi za vita, wanakuwa ni Waarabu. Wanakimbia njaa. Algeria, Tunis, Morocco. Wanakosa watu baada ya kujazana wengi. Ile serikali ya mwanzo ilikuwa haijali kitu, lakini akaja kiongozi mmoja. Wa huyo kiongozi huyo anaitwa Dialema huyo. Huyo akaweka sheria kali kuhusu mambo ya wageni. Akasema bwana, hao wakimbizi waliokuja ambao wana makaratasi, wamepokelewa kila kitu, wanasubiri dokumenti zao za muda mpaka huko kwao kutakapokuwa mapambano yametulia ili tuwarudishe kwao. Hawa watabaki. Lakini hao wengine waliokaa siku nyingi hapa nini, kipindi kirefu, muda umeenda, alafu hamna result yoyote. Hawa bwana, mmoja baada ya mmoja tuwarudishe nyumbani. Sababu makaratasi hayatoki, utafanya. Ndio ikabidi ikatokea kama operation ya huyo kiongozi mpya anaitwa Renzi. Wewe huyo kuja bwana, akaja na sheria kali kwamba bana, hawa wageni sasa hivi wasea Waarabu juu walipokuja wakawa wanaharibu haribu mambo mengi. Hawa Waarabu hawa walipokuja kutoka Tunis wapi? Wale wa Somalia wale wakawa wana respect, wana respect wa Ethiopia, sababu ni watu ambao wamewatawala wakoloni lao nini kila kitu, lakini wanakuwa wanaingia kwa hesabu wale. Kila mtu anakuwa na namba yake, alafu wanapelekwa sehemu special za kufikia. Wakishafikia kule wanakuwa alama za vidole ishachukuliwa nini. Kwa hiyo Central Police inakuwa vitu vyote vipo kule. Sasa hawa Waarabu wanaingia kinyume na nini, inakuwa hata hii fingerprint hamna kule. Kwa hiyo jambo lolote linaweza likatokea, mambo ya terroristi nini. Na haswa yalitokea mambo ya kiteroristi, lakini nchi ya Spain nafikiri, sio pale. Pale ujue ndo kama nyumbani kwao, wengine wanatokea pale wanaenda kufanya action. Sasa akasema bwana, kwa sababu hawa watu wako wengi hapa, wasije wakatuvuruga. Ndio ikabidi sasa zikaanza zile operation kwamba bana, asiokuwa na mpango maalum hapa. Walianza wale Waarabu kwanza. Sasa kwa wakipiga piga mabomu nchi za watu. Sasa kaanza wale operation zingine za meli. Meli inachukuliwa inajaa watu wanapelekwa. Wengine kwa ndege zile za kubeba mizigo zile. Chukuliwa watu 1000 disho wako. Lakini kwanza wanafanya contract na ile nchi. Alafu akifika kule sio kama ataingia mjini moja kwa moja. Wanaweza kufikia sehemu kama uwanja wa Taifa, mnakutana na wanajeshi nini, watu wa control mambo ya afya nini, unaona bwana mpaka ukishakuhakikisha fresh unaingia mjini. Sasa pale tena ikabidi ndio sisi tena tuliotoka mbali kama huku, ikabidi ndio ndege tena.
Okay. So ulifanya kazi muda mrefu, umepiga sana picha viongozi, Haukupata favor labda kwa sababu ulifanya kazi na watu mbalimbali wakubwa na wadogo?
Fedha yani ya?
Labda kwa sababu ushafanya kazi sana, ushapiga picha viongozi, ushapiga picha wasanii na watu wengine, labda kusema huyu tumwacheni kupata nafasi kama hiyo, haukupata?
Ah, sijapatikana. Si watu wabaguzi. Watu wabaguzi hawajatoa ile possibility. Ushaelewa bana. Lakini iko sasa hivi sasa kwa aina nyingine kutokana na zile society ambazo nilikuwa nikiishi nazo kule, upo mimi uwezekano wa kurudi ile straightforward. Lakini sasa kwa kupitia uhamiaji, mambo ya visa, mambo ya nini, ushaelewa, kwa sababu wale waliorudishwa inatakiwa kwa sheria aliyotoa huyu kiongozi mpya kwamba ukisharudi katika nchi yako uwe na barua ya mwaliko ambayo itaelezea kwamba fulani bin fulani anakuja huku kwa kufanya kazi, na kwa huyo mtu anakuajiri wewe vile vile afanye declaration zote kwamba bana, mimi nampokea fulani fulani anakuja huku kwa kufanya kazi hizi hizi, mihuri nini kila kitu. Ndio wote waliorudishwa wanatakiwa waingie kwa aina hizo, yaani kama uingie ile kihalali, hapo sasa ndo unapata kazi, ndo unafanya mambo yote. Ndio wenyewe ndo nataka aina hizo sasa.
Sawa bwana, mastori kibao na BAHARIA Makaya. Umemsikia jinsi ambavyo amekaa Italy kwa miaka mingi sana. So unaongea fresh Kitaliano?
Haya nakijua, simeenda mpaka shule. Mi nasoma vitabu. Nasoma vitabu, magazeti ya vizuri kabisa naelewa.
Sawa. Ukiongea na mabaharia wengi ambao wamekaa nje, wengi unakuta kwa kipindi hicho walioa wanawake wa kizungu, wakaishi nao, wakapata nao watoto. Kwako vipi kukaa miaka yote Italy?
Sasa mimi sasa kutokana na matatizo, kwa sababu mimi nilivyoondoka hapa ilikuwa dini sijaifuatilia vizuri, lakini nilivyoondoka kufika kule, nilivyoanza kuingia katika mambo ya dini kule, si unajua ndo kuna shule zile zenyewe zile.
Hatuna mtoto kule?
Hasa katika dini inaelezea kwamba unapotaka kuoa usiwe mwanamke kienyeji, kama unaifuata dini, kama ufuati unafanya unavyotaka, lakini hairuhusiwi kwamba uoe kienyeji. Inatakiwa kwamba ushafanya yale mafundisho yote, prima communion, unaona bwana, ushapata kipaimara nini kila kitu. Sasa hapo kinachofuata kwamba wewe unachohitajiwa, kwa sababu wewe ushaamua kuifuata ile dini, sasa inatakiwa uifuate straight forward, usiumbe. Sasa ili usiumbe unafanyaje hapo? Inatakiwa ndoa ya kanisani, ndio atoe mtoto akija na kuwa anabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaona huyu kapata mtoto vile ninavyotaka mimi, sio kienyeji. Ndio hiyo kinachotufanya tuchelewe.
So ukuoa kabisa kipindi chote hicho?
Sijaoa kwa sababu sinasubiri ndoa kanisani hapa wakati wote itafanyika. Sasa inakuwa tumeenda ile Mungu mwenyewe anavyotaka, hatujaenda ile kinyume. Ndio hicho cha kunifanya nichelewe. Sababu unaambiwa hata huyo Abrahamu mwenyewe alishakaa miaka mingi hajapata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba utapata mtoto lakini katika uzee wako. Alikuja kupata mtoto akiwa na miaka katika mambo ya dini, lakini sizungumzii mimi nini. Lakini sasa kama unafuatilia na wewe unataka kufuatilia, kwa sababu muda wenyewe umebakia mfupi, ukienda kwa mwanamke kama hivi, mbona wapo wengi tu, sema uende kwa huyu uende kwa huyu, wapo wengi, kila siku wanatafuta watu. Sasa inakuwa umeenda ile, umeenda ovyo, umeenda kinyume. Lakini ile straightforward, ushaingia kanisani pep, inapigwa ndoa, watu wanahudhuria nini, umeenda ile kimungu Mungu Kikristo. Ndio hiyo sasa inanipa mimi muda wa kusubiri, kwa sababu muda si upo. Kwa hiyo naona wewe unakwenda wapi?
Lazima ufuate kidogo njia iliyonyooka.
Unafuata njia ile inayotakiwa na mwenyewe. Hata kama umechelewa, yeye mwenyewe kishasema.
Nakubali.
Yeye mwenyewe kishasema, hamna kitu ambacho kitakuchelewesha. Wewe zaidi uwe na matumaini. Sasa mimi tumaini langu ni kwamba one day naingia church, tunafuata zile, ujue kabla hujaoa, kama pale kanisani kwetu pale kuna kozi ya miezi 3. Uende kozi ya miezi 3 hela huyo dada. Kisha hiyo kozi mna certificate nini ndo mnapanga ndoa. Umeona processes. Sasa hizo ni processes zinazoenda kidini ambazo mimi ndo ninazisubiri na ndo ninazozitaka. Shaelewa. Hapo ndo nakuwa fresh.
Hapo nimekuelewa. So kwa sasa vipi? Haupigi picha?
Kwa sasa hapa mimi nakwambia kwenye kadi yangu na picha 2000. Hapa ikitokea kama hivi juzi nilipoenda Tanga, picha zile za msiba. Lakini sasa picha za msiba nyingi nasubiri nitafungua ile website ya familia. Nikishafungua ile website ya familia nikiweka itabidi kila mwanafamilia nipe namba yake ya simu. Akiingia anaona matukio yote yale. Sherehe. Kwa hiyo nitakuwa wale wanafamilia wote namba zao mimi ninazo. Na wao wanaona kila tukio lilotokea katika familia, upande wa baba, upande wa mama vile vile nafungua nyingine, nachukua namba zote za simu. Sasa kila matukio nikichukua nikiweka pale watu wote wanaona. Wanaona da, kumbe ndio ilivyokuwa fulani yule, hata kama mtu akuja anaona da, baada ya siku ile sienda, huyu alikuwepo, huyu alikuwa, anaona mambo yote kama alikuwepo. Umeona?
Au sio?
Ndio hicho ninachotaka kurahisisha nini.
Ila kamera hauna.
Kamera kwa sasa hivi mimi nasubiri, mimi kamera natumia Makwaya. Makwaya hii jana tu tukaichukua. Ilikuwa nije nayo hapa. Matukio yote haya nachukua kamera Makwaya. Siku zote na mimi sema yule ananiambia alienda kwenye mazishi. Kwenye mazishi sijui juzi Kimara huko sijui kaichukua. Lakini leo ukipita pale ananipa tena kwa sababu yale matukio yote bado yamo mle. Na kanambia yeye afuti. Akishatoka Kimara huko nini?
Okay. So kwa sasa kazi yetu
Sasa mimi nasubiri lakini kamera inakuja.
so kwa sasa BAHARIA Makwaya kazi yake ni kupiga picha, anaendeleza kama kawaida.
Makwaya.
BAHARIA Makaya.
Mayaka.
Mayaka kama kawaida. Picha zinapigwa kama kawaida.
Picha zinapigwa sasa hivi lakini sio kwa kamera professional. Kwa kamera ambayo sio professional.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo zina utokaji wake. Naona wala.
Lakini si una wateja?
Lakini kama hii mbona wapo wengi? Kila siku wananiuliza bwana vipi vipi hivi sasa hivi kama tarehe 16 hii CCM hii watakuwa na michezo pale uwanjani pale. Watakuwa na michezo inafanyika lakini ya CCM. Tarehe 17 watu wataenda kule, tukaenda siku zile kule. Kule kuna sehemu fulani ya chama kule makao makuu kule. Kule ndo tutaenda. Sasa kule sasa ndo nikienda naenda na picha zilizozipiga hapa nazitia ndani. Mpaka mbunge mwenyewe kishaniuliza, wewe vipi unapiga piga watu picha uleti? Sasa na timing zangu nikienda kule niwe na yale mabahasha ya picha. Kifika kule napiga afu baadaye kila mtu picha zake nampa nachukua. Hiyo naweza kupata hela. Inakuwa biashara. Alafu utapiga na zingine. Alafu jioni ndo kutakuwa na sherehe sherehe sasa. Yaani ile asubuhi ile mambo yao ya kiserikali nini, jioni tena sherehe sherehe, atakuja Msondo atapiga nini. Unaona bwana.
Sawa, naona Baharia una peni nyingi sana hapa.
Kwa sababu mimi ninapotaka kuandika jambo langu sitaki lishindwe, labda kalamu imekwama au nini, ikikwama hii nachomoa nyingine. Kwa sababu na mambo mengi ya kuandika. Unaona bwana.
Waga unaandikaga nini?
Yaani huwa naandika project zangu za baadaye. Unaona bwana. Kama kwa mfano kulikuwa na project ya ufugaji wa kuku. Unaona bwana? Project ya ufugaji wa kuku. Alafu kulikuwa kuna project nyingine ya kupika mikate ya Gloria ya Bakery Cause. Alafu kuna project nyingine ya kilimo. Unaona bwana? Sasa huku kuandika kwangu kwingi kwa sababu mimi sinajua mashirika yanatoa misaada. Unaona bwana? Sasa yale mashirika yanatoa misaada haswa kwa ile nchi ile mimi najua. Lakini kabla hujapata huo msaada lazima utoe project ya kueleweka. Na ukishatoa project ya kueleweka, wao wenyewe wanakuwa na watu wao huko. Wanaweza kumwambia baadaye, hebu leteni kwa huyu mtu sehemu fulani fulani mkatazame kweli hayo mambo. Alafu kama maeneo ya kilimo itabidi askofu wa maeneo yale ndo asaini karatasi, lakini kwanza barua za serikali za mitaa au Wizara ya Mambo ya Ardhi kuelezea kama kile kiwanja ni changu. Unapata hati miliki ya lile shamba, alafu baadaye askofu akishatia saini nini kila kitu, unaweza kuja hata trekta.
Kwa hiyo kuna mipango mikubwa ambayo tunaiandika.
Ya baadaye hiyo. Iko ndio maana tunachukua kalamu nyingi nyingi kwa sababu unaweza ukafika sehemu umekwama tena kalamu una kwa sababu mimi nikiandika sentence inapofikia mwisho nabadilisha kalamu. Naandika sentence nyingine inapofikia mwisho pale nabadilisha tena. Hivyo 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 hivyo, natumia kalamu tatu kwa kuandika.
Au sio?
Wino wa blue, mwekundu, nyeusi.
Kwa proposal moja.
Andika andika andika, afu baadaye sasa nikishaunganisha vitu vikishatimia hapa na email kama 50. Alafu sasa na post. Nikisha post sasa zile project zinaangaliwa, huyu anazo project haswa kwa watu walioishi kule, alafu ikatokea janga kama hili, ipo misaada kule. Lakini wewe umekaa kule kwa huo muda. Ipo, lakini sasa msaada huo hautoki vivi mpaka ufanyie maombi. Na unapofanya maombi ili wao wathibitishe, wana watu wao huku wanaweza wakawatuma waje au katika yale yale maeneo utoe barua kutoka kwa askofu wa yale maeneo. Ukishaweza hiyo tu mjomba, wanakuja makontena hapa manini kila kitu, lakini wanafuatilia sasa ule mtaji, ule mradi kwa sababu wao si wanataka wakishakusaidia kama hivi waone maendeleo yake itakuwa vipi. Sasa mimi nikifuatilia hivyo vitu wanavyotaka bakery, hiyo mambo ya kilimo, bakery, mambo ya kilimo, alafu nini nitae ufugaji wa kuku, alafu kuna cha nne sijui kitu gani, kuna cha nne hicho. Hivi vyote hivi vikishatimia hivi na post. Nikisha post hii anakuja majibu kwamba bwana wewe fulani bin fulani inabidi ufanye hivi, wao wenyewe. Kwani Makwaya bora kafanya yule. Lakini Makwaya sasa kafanya kwa sababu ile ya watoto kwa mambo ya yatima Kibaha. Kishapata uwanja, hati nini kila kitu. Kuna kitu kimoja tu anasubiri ama anatuma mzigo.
Basi sawa. Ukiongea na mabaharia wengi, nimeongea na Kaliope, nimeongea na Mwega, nimeongea na Baharia Suma, wengi unakuta wametoboa masikio. Kicheki pia baharia hapa naona sikio limepigwa kidogo. Ilikuwa ndo lazima kidogo ili uwe Mnyamwezi kipindi hicho.
Ndio ilikuwa fashion. Ilikuwa ndo fashion, lakini sasa fashion hizi wenyewe original wa Masai. Kama watu hawajui, mtu wa kwanza kutoboa toboa wenyewe Masai kama traditional. Sasa katika mambo yale ya kibaharia inakuwa ndo kama tradition yake ndo hii, kuvaa maringi, mafunguo huku nini. Lakini tradition yake mwenyewe original Masai, kutoboa toboa masikio nini.
Ulikuwa unavaa OG kabisa.
OG yani si kibaharia, yani sio kwamba enzi hizo za ujana, sasa hivi shakuwa mtu mzima cha nini.
Sawa sawa. Bwana mastori, nafikiri mmesikiliza mastori kibao hapa na Baharia Mayaka. Sawa Mayaka, Mayaka use. Baharia Mayaka umesikia safari yake mpaka Italy pale amekaa Italy kwa miaka mingi sana akiwa anapiga picha, kapiga picha na watu kibao. Kapiga picha.
Ambayo matokeo yake yanaonekana Facebook.
Yeah.
Ukifuatilia Facebook katika page,
Wanakupataje Facebook?
sio page ya George Mayaka, ukiingia katika profile utanikuta mimi nipo na Diamond, tumepiga picha pamoja. Ukiingia pale utaona matukio yote ambayo nilikuwa
Picha ambayo Mondi aliiomba.
utaiona, na wakizidi kufungua utakutana na vitu vingi zaidi ndani.
Kwamba kipindi hicho Mondi alikuwa kama wewe, afu ulikuwa ndio Mondi.
Na sasa hivi Mondi yeye ndo kawa mkubwa, mimi ndo nimekuwa mdogo. Sasa matatizo yake nipige jeki basi hapo, angalau mradi wa banda la kuku hawezi. Simu anajibu watu wengine.
Namba yake unayo?
Unaitaka
Yaani labda ushampigiaga mara nyingi sana.
Amba hata huko Twitter ukiingia ile sinazo mimi address za Twitter wapi? Sema labda paka tulie tutajaribu tena.
Au sio? Inabidi afanye jambo bwana, kwa sababu kitambo kama ulimpokea pale
Hata pale Facebook ukienda utamuona na mimi katoa comment wanajibishana jibishana na Alikiba, si wote wapo pale kwenye Facebook kwangu.
vijana wako.
Wanajibishana jibishana pale.
Au sio?
Na musician wengine pia wapo.
Kwa wapiga picha wa sasa hivi hawa vijana hawa watoto wadogo sana kwenye hii tasnia ya kupiga picha hii. Wewe kitambo.
So sasa mimi lakini sio, ujue kuna mtu mwingine anapiga picha biashara. Alafu kuna mtu mwingine anapiga picha kama hobby. Yaani hobby. Ujue mtu anapiga picha vizuri ni yule anapiga kwa hobby. Shaelewa sababu inakuwa ni hobby. Alafu hapo hapo katika zile hobby kuangalia na gharama zingine, kwa sababu kuna mambo ya kwenda sana studio hapo. Kila studio inatakiwa malipo nini. Ndio hiyo sasa inakuwa picha moja na gharama zake. Alafu kule wanalipa vizuri, picha moja euro 3.
Au sio?
Hapa Bongo buku moja pia sio mbaya kwa maisha ya huku. Ukipata wateja 20 au ukipata 30, mimi na picha 2000 sijazitoa.
Hela yote hiyo.
Sasa kidogo kidogo na hiyo kamera nasubiri kamera professional. Nikishaipata hiyo na huku tutakuwa nishaanza kozi ya bakery, kwa sababu baada ya kozi ya bakery baadaye ndo tutaangalia kwenda kutafuta certificate za video production. Video productions kuna certificate huko.
Yeah, ipo.
Degree nasikia mpaka miaka 3. Ba wapi huko? Kule Bagamoyo wakuhitaji.
Tasuba.
Tasuba, alafu kulikuwa na ingine Ilala, mimi nishaenda pale.
DSJ pale.
Nishaenda Ilala nikachukua zile programu nini, wakanambia sijui miaka 3 kusoma, gharama zake milioni sijui laki ngapi. Sema tena ndo sijafuatilia, lakini nataka kuanza na bakery. Nikishamaliza bakery naanza kufanya mambo mengine sasa.
Baharia na mipango kweli kweli, nakubali.
Program hayo unaambiwa bwana matumaini, lazima uwe na matumaini binadamu.
Sawa bwana. Nafikiri unasikiza mipango ya Baharia Mayaka. Anapambana kweli kweli na naamini kuna mengi umeyafahamu kupitia yeye, na leo kwenye Katembe nilikuwa na Baharia Mayaka. Mimi nafurahi sana kwa muda wako, japokuwa tulipanga lakini tukatapishana, lakini leo tumekamilisha leo.
Kutana leo kutana imekuwa vizuri.
Labda kitu cha mwisho cha kuongea na Watanzania muda huu wanakuangalia kupitia SNS na ambao pia wako nje, naamini kuna watu wako Italy, watu wako sijui Poland, wapi huko wako nje wanaangalia na wanakujua una lipi la kuambia, tunamaliza hivyo.
Zaidi ni kuwasalimia tu, kuambia bana huku maisha magumu na sisi tunaendelea vizuri, hatukati tamaa. Kila inavyokuwa na sisi jinsi ndo tunavyoichukulia, kwa sababu haitaki haraka, maisha hayataki ile kuforce, unafanya haraka haraka. Vile vile alivyokuwa unafuatilia taratibu mpaka mafanikio yatakapopatikana. Lakini mafanikio yanapatikana katika kujitahidi, sio ukae utapata hivi hivi, lo. Inabidi zifanyike jitihada ambazo wewe zinaweza kukuletea mafanikio. Kwa sababu mafanikio ni kama hizi project na hiyo shule ambayo ya mikate. Sababu hiyo shule ya mikate mimi nikienda na huku kamera nayo, shule ya mikate ukienda ya bakery, hiyo mikate ya 500 500 hata nikisimama pale, hata nikija nao 200 hapa mpaka jioni nishamaliza. Sishaona kila kitu nishasoma. Sasa hapo hapo kuna keki. Ukishafanya bakery una ujuzi wa kupika keki. Na hizi sherehe sherehe nyingi zinataka keki. Zinataka keki na kamera. Atakiwa mpige picha, anatakiwa sasa wewe keki unajua kuzipika. Kamera unayo. Sasa Mungu akupe nini?
Cha mwisho basi tuambie namba yako ya simu.
0 6 5 8 1 42 42 8. 0 6 5 8 1 42 42 8. Tigo.
Kama hiyo ni Tigo, kama utapenda kumcheki Baharia Mayaka basi namba yake ya simu hiyo hapo. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na plus ama jumlisha 255 255. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.